Sadaka ndiye Kristo mfalme mtukufu, ndiye Kristo mfalme.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya 34 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa, mwaka B, ambapo pia ni sikukuu ya Kristo Mfalme. Ni Jumapili ya mwisho ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka B, na hivyo ni sikukuu kubwa kabisa ambayo tunaadhimisha mwishoni mwa kipindi cha mwaka, sikukuu ya Kristo Mfalme. Tunaalikwa tafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 18 mstari wa 33 hadi wa 37. Pilato akaingia tena ndani ya hekulu akamwita Yesu na kumuuliza, ati wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, je, hayo ni maneno yako au wengine wamekuambia habari zangu? Pilato akamjibu, je, ni Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akamjibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungelikuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisitiwe mikononi mwa Wayahudi, lakini sasa ufalme wangu si wa hapa. Hapo Pilato akamwambia, basi wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe umesema kwamba mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na kwa ajili hiyo nimekuja ulimwenguni, kuambia watu juu ya ukweli. Kila mtu wa ukweli hunisikiliza. Ndugu zangu katika Kristo, sherehe hii au sikukuu hii ya Kristo Mfalme ilianzishwa mwaka 1925. Ni kipindi ambacho dunia ilikuwa inatoka kwenye vita vya kwanza vya dunia, na wakati huu ikijiandaa kwa vita vya pili vya dunia. Ni kipindi ambacho mataifa mengi katika bara la Ulaya yalikuwa yanaingia katika uongozi wa kidikteta au uongozi pia wa kiukandamizaji, kwa sababu ya njaa ya madaraka, kiu ya madaraka na kadhalika. Tuseme nchi za Ulaya zilikuwa zinaingia katika mfumo wa madaraka ya kiunyonyaji, madaraka ya kibepari, madaraka ya kiukandamizaji, uongozi ambao ulikuwa unatawala au umeanza kushika hatamu katika bara la Ulaya. Ilikuwa ni uongozi huo wa kutambua kwamba mimi niko juu, basi wengine wote mpo chini, mimi niko juu, wengine wote lazima mnitumikie. Kwa hiyo sikukuu hii iliwekwa kabisa kipindi hicho muhimu sana katika dunia na kipindi ambacho ni muhimu katika historia ya kanisa, kwani kanisa ilibidi itoe jibu kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea duniani kipindi hicho. Kulikuwa na njaa kubwa ya madaraka, njaa kubwa, kiu kubwa ya madaraka, kutaka kutawala wengine, kutaka kuwa yule ambaye wengine wanakutii, wengine wote inabidi wakutii hata kama umekosea na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa ni kipindi ambacho kwa kuna dhana potofu au dhana ambayo sio nzuri au dhana ambayo sio elekezi ya Kikristo ya kifalme. Mtu akawa anatambua kwamba nikiwa mfalme basi wote walionizunguka inabidi wanitii na wafanye yale ambayo ni matakwa yangu. Kwa hiyo sasa katika kipindi hiki ndipo kanisa linaweka hii sherehe ya Kristo Mfalme. Kristo Mfalme ambaye sasa Kristo Mfalme ambaye tunamwadhimisha kwenye Jumapili ya mwisho ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Kwa nini hivyo? Ili basi kuweza kupa pia fursa ya ulimwengu kujifunza nini hasa maana ya ufalme, nini hasa maana ya ukuu, nini hasa maana ya kuwa kiongozi wa kundi, kuwa kiongozi wa watu, kuwa kiongozi wa taifa la Mungu. Na katika Injili ya leo basi inapigia mstari kabisa hapo ufalme wa kweli ni upi. Pale ambapo Pilato ambaye ni kiongozi wa kisiasa anatambua kabisa kwamba Yesu Kristo alikuwa anajihusisha zaidi na masuala ya kiroho, lakini ana hofu kwa sababu ya kupendwa na makutano, kwa sababu ya kufuatwa na makutano mengi. Ana hofu kwamba anaweza akapoteza cheo chake, au basi kwenye serikali tuseme hivi, kwenye mambo ya siasa wangeweza kupoteza uongozi, wangeweza kupoteza Ufalme wao au tuseme ukubwa wao kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Panga kumuua Yesu Kristo ili kuondoa uwezekano wa yeye kuwapikwa au kuwazidi katika swala zima la kisiasa, katika swala zima la uongozi wa jamii ya kipindi hicho. Katika Injili ya Yohani ni basi Pilato anamuuliza Yesu, wewe ni mfalme? Yesu anamjibu, ya haya mambo unasema wewe kwa sababu kweli unaamini mimi ni mfalme au kwa sababu wengine wamesema? Kwa sababu Pilato alikuwa na huu uoga kwa sababu alikuwa anasikia watu wakisema huyu jamaa umashuhuri wake, anayoyafanya, anavyokubalika na watu na kadhalika. Na watu wakitamani kwamba awakomboe, Yesu awakomboe katika ulimwengu wa ukandamizaji wa kisiasa, awakomboe katika uongozi ambao ulikuwa na ukandamizaji wa kisiasa. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa na wasiwasi hapa. Yesu Kristo alitaka kujua Pilato anafanya anayofanya kwa sababu amesikia watu wakisema au kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amejiridhisha kwamba Yesu Kristo ni mfalme, no? Majadiliano yanaendelea hapo na kulingana na majibu ya Pilato, Yesu anamwambia wewe umesema kwamba mimi ndiye na mimi kweli ni mfalme. Nilikuja kwa ajili hiyo, nilizaliwa kwa ajili hiyo, na nipo hapa kwa ajili hiyo, lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Ufalme wangu sio wa dunia hii. Nini tunaweza kujifunza katika haya mambo ambayo yamejitokeza katika maongezi kati ya Pilato na Yesu Kristo? Cha kwanza kabisa, swala kukubali kabisa kwamba yeye ni mfalme. Yesu Kristo anakubali kwamba ni mfalme. Habishi kwa kuogopa, labda asema angeweza kuogopa labda Pilato anaweza akamuua kwa sababu anakubali kwamba yeye ni mfalme. No, hapana, anakubali uhalisia wake, anakubali identity yake, anakubali utambulisho wake kwamba yeye ni mfalme. Fundisho kubwa kwetu sisi, tunaambiwa hata katika hatari tusiwe waongo, hata katika hatari tuseme ukweli. Ndio maana hata Yesu hapo mwishoni anasema kwamba nimekuja ili watu waweze kutambua ukweli, na yeye mwenyewe anauishi ukweli, anakuwa mkweli. Kwa hiyo anakubali kwamba mimi ni mfalme, lakini anafafanua. Tujifunze katika maisha yetu kukubali, kujikubali, kujitambulisha kama tulivyo, bila kuogopa yatakayotokea baada, no? Kwa sababu kuna watu wengi wanaficha uhalisia wao, wanaficha utambulisho wao wakiogopa kwamba labda nikapata hiki au kile. Sema tu kwenye hali ya kisiasa inayoendelea nchini kwetu, wengi wana hofu ya kusema yale waliokuwa nayo ndani ya mioyo yao, kusema ukweli, kwa sababu wanajua wanaweza kuadhibiwa kutokana na kusema ukweli, wanaweza kuadhibiwa kutokana na yale walio yaonyesha au utambulisho wao walioonyesha kwamba mimi ni hivi na hivi, misimamo yangu ni hii na hii. Kuna huo uoga. Yesu Kristo anatufundisha tusiwe waoga. Alitambua kabisa alikuwa kwenye amekamatwa na Pilato na kweli angeenda kuteswa na kadhalika, lakini hata hivyo hapotezi tunu yake ya ukweli. Anasema kweli, mimi ndiye, lakini ufalme wangu, ngoja nikueleze, si wa dunia hii. Yesu anaposema ufalme wake si wa dunia hii, anamaanisha nini? Kwamba ufalme wake sio ufalme anaopewa na dunia, sio ufalme ambao chanzo chake ni dunia hii. Ni ufalme ambao unatoka juu. Kwa hiyo kuwa kwake mfalme sio kwa sababu labda watu wamempenda au wamemchagua au wamempendekeza au kwa sababu amerithi kutoka kwa babake alikuwa ni mfalme naye amerithi. Hapana, hautokani na uhalisia wa dunia hii. Ni kwa sababu anasema ufalme wake unatoka juu. Ufalme wake ni wa mbinguni, sio wa hapa. Yesu Kristo anapokuwa anasema kwamba ufalme wake ni wa mbinguni, haimaanishi kwamba anaenda kutawala mbinguni, atawale hapa. Anataka kuonyesha unatokea wapi huo ufalme wake. Yeye yuko hapa duniani na ufalme wake utafanya kazi hapa duniani, lakini anataka kuonyesha chanzo cha ufalme wake kwamba sio hapa duniani, chanzo ni mbinguni. Chanzo ni baba wake, ni baba yake wa milele. Kwa hiyo tuwe makini hapa, tuelewe vizuri anaposema ufalme wangu sio wa dunia hii, haimaanishi kwamba yeye hawezi kutawala hapa duniani. Anaposema ufalme wangu ni wa mbinguni, haimaanishi kwamba basi ataenda kutawala kule mbinguni atakapoenda. No, anatawala hapa hapa duniani. Lakini anataka kusema tu kwamba ufalme wake chanzo chake sio dunia hii. Chanzo chake ni juu. Chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Chanzo chake ni yule ambaye alituumba na kadhalika. No? Kwa hiyo tuelewe hapa Yesu anaposema, kwa sababu kwamba Yesu hakuwa anasubiria afe ndo akatawale. Hapana, Yesu anatawala tayari katika dunia hii yetu hii. Na ufalme wake sio kwamba kwa sababu amepewa na sisi wana Watu wa dunia. Si kama amepewa kwa sababu amepewa na hali ya dunia, no, kwa sababu ameupokea moja kwa moja kutoka kwa Baba wa mbinguni. Naona anasema alizaliwa kwa sababu hiyo, maanake ufalme wake ukitaka kuelewa vizuri, anasema alizaliwa kwa sababu ya ufalme, yaani ufalme ambao unatoka kwa Baba. Yeye alizaliwa kwa sababu ili aweze kudhihirisha kwetu. Ameudhihirishaje kwetu? Kwa kutumikia. Kwa kutumikia, alitumikia bila ubaguzi, alitumikia bila kuchoka. Kwa hiyo ufalme wake alikuja, alizaliwa kwa sababu hiyo, kwa sababu alizaliwa ili aweze kudhihirishia ulimwengu huu ufalme jinsi ulivyo, jinsi inavyopaswa kuishi ufalme wetu hapa duniani, kwa kutumikia, kwa kujali watu, kwa kuwapenda, kwa kuwa sehemu, kwa kuwahurumia katika mateso yao, katika shida zao na kadhalika, kwa kuwasaidia waweze kutoka katika kwa kuwa mtu ambaye sio mbinafsi, lakini mtu ambaye anajihusisha na utatuzi wa matatizo ya wengine, anajihusisha na kuwainua wengine. Huo ndio ufalme wa kweli unaotoka juu, unaotoka mbinguni. Huo ndio ufalme wa kweli ambao kila mmoja wetu alizaliwa kwa sababu hiyo. Sasa Yesu anasema mimi nilizaliwa kwa sababu hiyo. Sasa tukumbuke hata sisi tunazaliwa kwa ubatizo. Na tunapozaliwa katika ubatizo tunazaliwa kwa sababu hiyo pia, kwa sababu kwa ubatizo tunakuwa pia wafalme. Tukumbuke kwa ubatizo tunaitwa kuwa vitu vitatu, no? Manabii, makuhani na wafalme. Kwa hiyo tunapozaliwa katika maji, katika ubatizo, tunakuwa tunazaliwa pia kwa sababu hii ya kifalme. Manake maisha yetu hapa duniani inabidi yawe maisha ya ufalme, sio ufalme utokao hapa duniani, ila utokao juu, utokao mbinguni. Na ufalme ni ambao Yesu Kristo ameudhihirisha. Upoje huo ufalme? Ni ufalme ambao mimi natumika kwa ajili ya wengine. Ni ufalme ambao mimi nipo hapa ili wengine waweze kupata ahueni ya maisha na sio kinyume. Sio ufalme ambao mimi natumikiwa, sio ufalme ambao mimi nafaidishwa. Ni ufalme ambao wengine wanafaidi kwa vipaji ambao Mungu amenijalia, kwa uwezo Mungu ambao amenijalia na kadhalika. Kwa hiyo ni ufalme wa kiutumishi. Na huu ndio ambao Yesu alikuja kutufundisha. Huu ndio ambao Yesu alikuja kutuelekeza. Kwa hiyo katika mwaka ule 1925 unapoanzia sherehe hii ya Kristo Mfalme, ilikuwa pia ni kufundisha ulimwengu kwamba ufalme wa kweli ni huu wa kutumikia wengine, wa kutumika ili ahueni ya maisha iwepo kwa watu wote, na sio kinyume, sio kutumikiwa, sio kuwa mbabe na kadhalika. Kwa sababu kipindi kile, kwa sababu ya wimbi la kutaka madaraka na kadhalika, watu walikuwa wanapenda kutumikiwa, kuishi maisha ya kifahari, kuona kwamba wengine wanateseka lakini wao wanakuwa na maisha mazuri na kadhalika. Hapana, ilianzishwa pia sherehe ili kumkumbusha mwanadamu kwamba kumbuka, umekuja hapa au umezaliwa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ufalme huu wa Mungu, na ufalme wa Mungu umejikita katika swala zima la upendo, na unapoongelea upendo basi huwezi kuacha swala la utumishi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unajidhihirisha duniani kama mimi kweli natumika ili dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi, ili wenzangu au wale walionizunguka waweze kupata ahueni ya maisha. Kwa hiyo badilisheni mantiki na maana ya ufalme, si kutumikiwa, si kuishi maisha ya kifahari, si kuwa mbabe, si kuwakandamiza wengine, kuwaonea na kadhalika. Hapana, kinyume chake ni mimi kutumika ili watu wengi wafurahie maisha ya hapa duniani. Ufalme huu tunazaliwa nao, tunazaliwa kwa sababu hiyo, tunaletwa duniani ili tuje tutumike, sio ili kuja kutumikiwa. Ndio maana tunazaliwa kwa sababu ya huu ufalme, ufalme wa kiutumishi, sio ufalme wa kutumikiwa. Tukumbuke vizuri na haya maneno ambayo Yesu Kristo anasema, nimezaliwa kwa sababu hiyo, nawe pia umekuja duniani kwa sababu hiyo, ili uweze kutumikia, sio kutumikiwa. Kwa hiyo hata kama basi unapokuwa mdogo unalelewa, unakuwa unatumikiwa pale, tuseme hivyo, lakini baada ya kuwa umeshapata vitendea kazi, nyenzo, unapaswa kutumika, unapaswa kutumika, na ufalme wako upo kwenye kutumika. Unajisikia mkuu kwa sababu unasaidia watu wengi, unajisikia mkuu kwa sababu unatumika na watu, kwa sababu watu wengi wanapata huduma yako, kwa sababu watu wengi wanafurahia kuwa karibu nawe, kwa sababu ni mtu ambaye unajali, ni mtu ambaye mwenye huruma, ni mtu ambaye unasamehe na kadhalika. Hizo ndio tabia za ulimwengu huu Hizo ndio tabia za ufalme huu ambao kwao tumezaliwa. Huo ndio ufalme ambao ulimleta Yesu Kristo. Huo ndio ufalme ambao ulikuleta wewe na mimi. Huo ndio ufalme ambao tulizaliwa kwa njia ya ubatizo na kukabidhiwa tuweze kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme, basi kila mmoja akumbuke jukumu hilo kubwa kwamba kama Mkristo mimi pia, kama Mkristo mbatizo mimi pia ni mfalme, na ufalme wangu unajikita zaidi katika swala zima la kutumikia. Katika swala zima la kutumikia. Mungu awabariki sana na awatakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.